Hapa chairman. Yes. Say something. Why we here?
Tuko katika shule ya upili ya Riokindo Boys. Tumekuja kuangalia kama walimu wetu walipotea njia wakajipata shuleni wakati tuko kazini kule kutafuta haki yetu, na tumepata kwamba walimu wetu wameitikia wito, wameheshimu wito na hawako shuleni, na tunawapongeza kwa hilo. Tunataka kuambia wale walinzi wa gates kwamba wanafaa wanaheshimu watu, hawajui wanadili na akina nani. Kupe ikija kwa geti yoyote inafunguliwa, sisi hatuandiki pale magara, kwa sababu tumekuja hapa kuangalia rasilimali yetu kubwa ambao ni walimu wa Kenya. Wacha nimpatie aweze kusema jambo moja na aweze kukumbusha walimu wetu kesho tuna maandamano makubwa kule town kukumbusha government kwamba walimu hawako shuleni. Katibu.
Walimu power.
Power.
Sisi kama viongozi wa walimu tumekuja leo Riokindo Boys. Tunafanya kitu inaitwa monitoring. Tunatembea mashule zote kwa Kisii County. Tumetembea mashule mingi na tumegundua ni ukweli walimu hawako shuleni na walimu hawako kazi. Wanafunzi tumewaachia wanafunzi wafundishwe na ulimwengu, kwa sababu sisi tumesema serikali lazima iangalie maslahi ya walimu. Ndio maana tunatembea tukisema walimu wote, kesho tunahitaji walimu karibu 10,000 pale Kisii Town. Tutatembea mpaka serikali Zakayo ashuke ndio tuweze kupatiwa haki yetu. Sisi kama viongozi, na tunashukuru sana wale viongozi tumeshirikiana nao, lakini wale walimu wachache ambao wanajificha wanaingia madarasani ama kufanya kazi, wajue sisi tunakuja kuwachukua kwa fujo. Hawawezi fanya kazi, wengine wakiwa kwa streets kuwatafutia. Tumekataa hiyo na tumesema power! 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 Lale lale walimu musilale.